Na marehemu wote wapumzike kwa amani. Asante sana. Tumsifu Yesu Kristo. Asante sana Padre Masherehe. Mimi naitwa Padre Deusdedit Kisumo, ni katibu wa askofu na ninatokea parokia ya Mwanangi, ndiyo nyumbani. Sasa nimeshindwa kujitambulisha kwa sababu najua hapa ni nyumbani. Tumsifu Yesu Kristo.
Wanafamilia ya Mungu Kristu, tumaini letu. Basi nitumie nafasi hii kuwashukuru mapadri ambao wameshiriki azimisho la sadaka ya misa takatifu, na kwa muda huu nitumie nafasi hii kumkaribisha Baba Jenerali kwa ajili ya neno. Baba Jenerali, karibu.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na wakati wote. Kristo. Kwa niaba ya familia, naomba nitumie nafasi hii kutoa shukrani zetu za dhati, lakini pengine kabla sijatoa shukrani hizi za dhati, niombe tu na mimi niwatambulishe viongozi waliopo ambao pengine hawakutambulishwa, ambao wako miongoni mwetu. Naomba tambue uwepo wa mkuu wetu wa mkoa wa Simiyu, ndugu Kafulila, ambaye amesimama naye amekuja kuungana nasi. Vile vile nitambulishe mkuu wa wilaya ya Busega, ndugu Gabriel. Nadhani sio ni mwenyeji, mnamfahamu vizuri, na ambao hamfahamu vizuri, amekuwa sana kwenye TBC, mtangazaji maarufu. Naomba nitambulishe vile vile viongozi walioongozana na mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, labda wasimame kwa pamoja wapungie. Asanteni sana, na wengine wako huko nyuma, lakini kipekee niwatambulishe, mtambulishe mama Mabeyo, mnamfahamu, lakini ni vizuri mkamwona tena mara kwa mara. Tumekuja na wasanji wetu, naomba wasimame angalau mwatambue, lakini Jumamosi mtawatambua vizuri zaidi kesho kutwa. Asanteni sana wanafamilia, yaani watoto wetu wa Mabeyo, Neema, Hilda bahati mbaya ametoka, Fauzia na mume wake Dennis na mke wake Epi, wote ambao tumetoka nyumbani, karibuni sana. Niwatambulishe wale ambao tumetoka nao Dar es Salaam, sio Dar es Salaam, sisi tumetokea Dodoma, tumeshazoea Dar es Salaam, tokea Dodoma, makao makuu ya jeshi, makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, kwa umoja wenu, kwa pamoja tusimame kwa kuingia mkono wa ametusindikiza wote. Kuna Es Salaam. Nimeona wengine, nimeona hapa ghafla tu na Kashasha akina na wengine wote mliotoka Dar es Salaam, naomba msimame kwa pamoja ili wageni wenyeji wawaone. Sasa kuna wageni wametoka Tabora. Tabora, naomba msimame Tabora. Kuna wageni wametoka Tabora wengi tu. Asante. Kuna wageni wametoka Musoma, naweza kusimama? Wengi. Bunda yote hiyo ni Musoma tu. Bunda. Wale ambao nitakuwa nimewasahau, naomba mniwie radhi kwa haraka haraka, siwezi kuwatambulisha wote, lakini kuna wengine wametoka Mwanza, nadhani kundi kubwa limetoka Mwanza. Karibuni sana, nawashukuru sana. Shinyanga, waliotoka Shinyanga huko wapo. Kwa kweli, kwa niaba ya familia, kwanza nianze kuwashukuru mababa katika ibada yetu. Tunaona wageni, ukiondoa baba paroko ambaye ni mwenyeji wetu, na mapadri wengine 10 wako hapa, wamekuja kuungana nasi, lakini pengine wamenitambua mimi kwa sababu ni mseminari mwenzao, wamefikia daraja la upadri, lakini tulikuwa seminari wote. Kama baba alivyosema, baba askofu naye alikuwa ameahidi kuja wa jimbo la Shinyanga, Liberatus Sangu, na baba Masham askofu wa jimbo la Musoma, yeye bahati mbaya amepata tatizo la kiafya, tumuombee ili afya yake imarike. Ameenda Uganda kutibiwa, lakini alikuwa amedhamiria kuja kuungana nasi siku ya leo. Niwashukuru sana waumini wa parokia ya Irumia kwa kuungana nasi katika ibada hii ya misa takatifu, wanakwaya wetu kwa ujumla wenu, mmeacha kazi zenu, leo ni siku ya kazi, lakini mkasema muahirishe kazi, lakini mje muungane nasi. Ni faraja ya pekee, ni upendo wa pekee kwetu. Tunajisikia kwamba kwa kweli tuna wenzetu ambao tuko pamoja. Kama tulivyosikiliza masomo ya leo, leo ni siku maalum kwetu sisi kama wanafamilia ya kumkumbuka mtoto wetu Nelson. Nelson aliyetutoka tarehe 25 siku kama ya leo, tarehe kama ya leo, mwezi wa 9 mwaka 2019. Kwa hiyo huu ni mwaka wa pili tangu ametutoka. Ingawa Mtakatifu Paulo katika waraka wake wa kwanza kwa Wathesalonike ametuasa tusifufue yale ya waliolala, lakini niseme tu kwamba mazingira aliyotoka mtoto wetu Nelson ninaweza nikayalinganisha na tukio la Padre Pio ambao tunamkumbuka ni siku yake ya leo. Padre Pio ametoka kwa majeraha makubwa, kwa madonda makubwa kwa ajili ya kuwatumikia wanadamu. Na Nelson katika kipindi chake alijaribu kuwatumikia Watanzania wote kupitia taaluma yake ya urubani. Tunasema Mwenyezi Mungu alimuongoza akawatoa abiria kutoka Arusha akawafikisha Seronera salama. Wakati wa kurudi hakuchukua abiria, akawa na mwenzake. Sisi kwetu ni kielelezo kwamba ni maono ya Mwenyezi Mungu. Alisema asipoteze roho za wengi, aondoke peke yake, na ndio kilichotokea akiwa na mwenzake.
Tuna imani Mwenyezi Mungu anaongoza kila jambo. Mwenyezi Mungu alipenda iwe hivyo. Ni muhimu kuendelea kutambua, kukumbuka utumishi wake aliyoutumikia akiwa bado ni kijana mdogo, lakini tunaamini Mwenyezi Mungu amempokea na tayari hapa Baba anatamka, inawezekana akawa katika watakatifu, yuko na malaika wake watakatifu huko mbinguni. Mungu yuko mahali pote na sisi tuko chini ya Mwenyezi Mungu. Wakati wote tumtegemee yeye, na wakati wote tuwe na mategemeo ya kuwa na maisha mema baada ya maisha yetu hapa duniani. Hivyo basi tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote. Wakati wote tunapokuja huko, basi tunamkumbuka Nelson kwa siku yake hiyo ya tarehe 23 Septemba alipotoka. Nirudie tena kuwashukuru kwa dhati. Wengi mmehudhuria, imekuwa kama ni ibada ya misa takatifu ya Jumapili kwa wingi tulioko hapa, na hasa ukichukulia huku kijijini kuwapata waumini wengi kama hawa ni mara chache sana. Tumemaliza kuadhimisha misa takatifu. Kumshukuru Baba Walwa kwa kutuendeshea hii misa takatifu, kushukuru Baba Paroko kwa kuturuhusu kuja kufanyia ibada hapa kanisani. Tuliona tuiweke maalum hapa. Hii ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili tutaomba tena Baba, ikiwapendeza, tuungane pale nyumbani, basi mkayabariki yale makaburi, kaburi la Nelson na marehemu wengine waliolala pale. Baada ya kubariki makaburi, basi tupate chakula cha mchana. Nadhani muda unaruhusu kwa kula chakula cha mchana. Saa hizi ni saa 6, tunaelekea kwenye saa 7. Niseme tena asanteni. Mama, labda kama utakuwa na jambo lolote la kusema, pole, lakini karibu ongezee kidogo.
Tumsifu Yesu Kristu. Kristu tumaini letu. Basi sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote anayotujalia katika maisha yetu, maana hata haya yaliyotukusanya hapa leo yote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Niwashukuru mababa ambao mmetuendeshea misa hii. Tuseme tu neno moja, asante, maana sisi tunaweza kutoa kitu gani sana, ni neno moja tu, asante. Na pia tumrudishie Mungu sifa na utukufu kwa sababu yeye aliyajua haya tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Tumsifu Yesu Kristo.
Basi tumsifu Yesu Kristo. Tunawashukuruni tena, Mungu awabariki sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi tunaendelea kumwombea huruma ya Mungu Nelson pamoja na wenzake, lakini vile vile familia ya Jenerali. Tunawazidi kuombea moyo wa faraja, moyo wa matumaini. Lakini pia tumia nafasi hii kuishukuru sana familia ya Jenerali kwa majitoleo mengi anayoyafanya na kwa namna ya pekee majitoleo ambayo wameyafanya kwa siku ya leo. Tuwapongeze kwa makofi. Lakini pia niendelee kumshukuru Baba CGF, ule useminari haujafika kwake, bado unaonekana katika nafsi yake kupitia mengi anayoyafanya kwa ajili ya kanisa la Mungu. Tukizingatia katika karibuni Ametoa kitabu kingine, kitabu cha Mtakatifu Yosefu. Tumpongeze kwa makofi. Ni kitabu kizuri, ni kitabu ambacho kitujenga katika imani, lakini pia katika familia bora kama ile familia ya Nazareti ya Yesu, Maria na Yosefu. Niombe sana ndugu zangu, tukipate hicho kitabu kwa ajili ya faida yetu katika maisha yetu ya hapa duniani. Ni kitabu kizuri sana. Niombe sana tukipate kwa ajili ya manufaa yetu. Kingine ndugu zangu, hatua inayofuata baada ya baraka, tutakwenda kubariki makaburi katika familia ya Baba Jenerali. Tuwakaribishe pia kwa hiyo ibada basi, na baadaye kadiri ratiba kama nilivyosema CDF itakuwa hivyo. Pia nitumie nafasi hii kuwapongeza sana wanakwaya, mmeshiriki vizuri, misa imependeza. Tuwapongeze kwa makofi.